Stanley nyon chairman. Nyon Stanley nyon. Nyon chairman yu. Bakach komanda pole pole. Komanda pole pole chairman. Komanda pole pole. Stanley nyon chairman. Nyon Stanley nyon. Nyon chairman yu. Bakach komanda pole pole chair. One.
Nebo Murtwet ako Lasini nyone president nebo Republic of Kenya.
Miten chairman komanda pole pole. Mande Pole pole.
Malen kobe. Kobe. Okibur any, okibur biik chekochome Johana, chemoe kekonor komie Johana.
Iman.
Chemoe kekonor.
Matatinye kwa en kalyet, matobir leye, matobir Kamilan. Obakach kwa en kalyet. Matobar, matobar. Matobar ole. Matobar ole. Hey, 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 tuombe, tuombe. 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 Tuombe, tuombe. Wacha kelele mingi, tuombe. Tuombe, tuombe. Tuombe. Ongeza bikyok, obakach boriet, ongeza. Ongeza. Ongeza ole, obakach boriet ak ongeza. Ongeza. Kibwone kikoikoisie kama kebwone boriet. Alya sauna boriet okobwone kikoikoisie. Kakobwa toek, obwana boriet omutyo. Kalya mutyo, mutyo bichu bo koroni. Obakach boriet, omut chichon kwa en kalyet ak ongeza. Osisike kesa. Osisike kesa ole. Kalyan ole, nongesisike kesa ole. Kane boriet ki. Obakach kesa ole. Obirchini ne, obakach kwo. Ongeza. Jehova Kwandanyon, Laitoriat nebo Kipsengwet nemi kobotech ako mi kobotech ot en karononi. Kimi taing'ung Jehova nenyon kimwoe. Toretech we Kiptaiyatab Kipsengwet. Mbona somutik kyok en taing'ung.
Bo kebeberwek alak tugul ko kitoretech tugul kakosani kibishwet. Bo Kalenjin obomwoe laitoriat olenchi mie ka. So matkorechi ng'olyon kot kotinye chi ng'olyon ko kirkit chon kirkit kosobe ko kirkit kot kekonor. Chokin kokule yon tugul bwat mpaka Uganda. Weri chorwenyun weri kiomi ak ingo kong'eten Toronto. Ngen ole mie emet, mami ng'alek chukan.
Tupchosiek, mutyo kandoik, viongozi tugul che
Kongoi Governor Ntutu.
So amache kityo imwa ng'olyon nebo pole.
Na kila mtu mwenye amekuja kuomboleza na
Kiyoku contractor koyai Johana koyai nekikonam biik kotoret.
Kimokosikyin akot anyo amu king'wanit. Ko kialechin kanamun komasta nini. Hiyo kazi anafanya sio yake. Hiyo kazi anafanya ni ya ule shetani, ule shetani mkubwa ule ndugu yao ule Ibilisi. Mtu anatangaza kifo ya mtu, watoto yake hawajijua, familia yake hawajisikia, ndugu yake hawajui. Yaani umeanza kusimama juu ya gari umetangaza kifo ya Ngeno. Leo umetutumanishia hao vijana atu disrupt sijui mazishi. Wewe nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas. Mazishi itaendelea, Kenya itaendelea, eh? Na ujinga itakoma. Sisi wengine tunalia. Wewe unasimama kanisani unaongea matope. Unataka unasafkuru na kutugonganisha. Sisi tulipita siasa ya ujinga zamani. Na wacha nikwambie wewe Wamunyoro, Mr. Dorcas. Hautawahi kuwa kitu Kenya hii. Kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi kukubali. Kwanza wachana na sisi binadamu. Kwa sababu hata saa hii kile unaendesha kubwa ni ukabila. Unatenga watu wa mlima ati sisi watu wa mlima. Sisi watu wa mlima ni watu wa Kenya. Kama kuna mtu afai kuwa mkabila ni mtu anatoka hiyo mlima, kwa sababu wako pembe zote za Kenya. Na uwache kufanya Wakikuyu wachukiwe na Wakenya wengine. Wewe ni shetani na wewe ni ibilisi na utashindwa.
We want to ask those people who scavengers Who want to scavenge on the death of our brother and do politics, that we don't have room for you. At the moment we are mourning, we don't have kind words for you, but we will just restrain ourselves because we are mourning our brother. After our mourning, we will deal with you perpendicularly and tell you who you are, because you are scavengers. Nyinyi ni mafisi, ili wanataka kuokota kila kitu kwa barabara na watumie kwa siasa ili waweze kukuja kudhuru na kuumiza mauchungu yenye tunapitia. Ni kama kuweka shindano kwa kidonda yenye tunapitia. The pain is deep, the pain is personal, but we are trying to collect ourselves and restrain ourselves because we are mourning a leader.
And alikuwa na position. Na position yake hakuwa anajali, bora watu wake wa Emurua Dikirr na watu wote wamepatiwa kazi. Kimakolenen kingomi ng'alekuk Kericho.
Kwa hivyo tunasema nyinyi mtuachie shida yetu tubebe na ndugu yetu tumweke tumlaze mahala pema peponi kwa amani na mapenzi kama jamii, kama serikali. Hiyo mambo ingine ya siasa, usitumie kifo cha ndugu yetu Johana kupiga siasa, hasa zile siasa zenyu za ujinga, hiyo hatuwezi tukakubali.
Na ningependa kuwaonya viongozi ambao wanatembea na kutumia vijana kwa njia isiyofaa ya kwamba kifo ya Ng'eno sio kifo ya kutumia kuileta siasa ya kikabila. Siasa ya kikabila ilipitwa na wakati. Na sisi kama jamii ya Wakalenjin tunapenda kusema ya kwamba tunapenda Mkenya yeyote, iwe ni Kikuyu, iwe ni Mjaluo, iwe ni Mkisii, iwe ni Mluhya, sisi ni kitu kimoja kama Wakenya. Hivyo basi, wacha nimwambie Gachagua, tafuta njia ingine, wewe utuongoze. Na nimesema Mheshimiwa Sudi, na nimesema mara kadhaa ya kwamba mheshimiwa huyu mzee anaitwa Gachagua hata hafiki mahali mko. Nimesema niachiwe kama mama, ni deal na yeye. Wacheni kuongelelea huyu mzee, mniachie, wacha tuongee na yeye. Atuambie ni kazi gani amewacha. Mheshimiwa Gachagua alikuwa mbunge. Gachagua amekuwa deputy president. Lakini hajakanyanga kanisa hata moja hapa Bomet. Hajatengeneza hata ka project, hata ile bridge ya mguu hapa Bomet. Hajakuja hata kuangalia IDPs ambaye anaongelelea. The only person mwenye alikuja kuangalia IDPs ni Mheshimiwa Ngong na viongozi ambaye tuko nao hapa. Amache abwatwok biikyok chebo Kalenjin.
Nimetoka mimi, nimepitia barabara, sijakuja na ndege. Nimepitia kutoka huko Chebole, Siongiroi mpaka hapa. Haki ya Mungu, angalieni hiyo barabara. Hiyo barabara kabisa ni kama ya kwenda jehanamu.